Bwana, nina uhakika kuna ujumbe ambao hujauona, umeukosa kwenye jezi ya Young Africans kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu huu. Nimeona mijadala ambayo imekuwa ikiendelea mtandaoni kuhusu muonekano wa ile jezi, kitu ambacho ni sahihi, hiyo inatokea duniani kote. Kila mtu anaweza akawa na mtazamo wake kuhusu muonekano wa jezi, mwingine akawa anaona ni muonekano mzuri, wengine wasiridhishwe nao kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu ambacho nitakuhakikishia ni kwamba kila jezi ambayo inatengenezwa huwa ina ujumbe. Sasa mimi nataka nikwambie vitu vitatu ambavyo nimeviona katika ile jezi, yaani ujumbe kwenye maeneo matatu ambayo nimeuona kwenye jezi ya Young Africans kwa muktadha wa jezi yenyewe kuwa ni ya michuano ya kimataifa kwa ajili ya msimu wa 25-26. Kwanza, jezi ya Young Africans ile ya manjano ndio nitakayokwenda kuibainisha hapa. Kwanza, ukijaribu kuitizama kwenye sehemu ya mikono ikiwa inaonekana kwa mbele, inaonekana ina kama michirizi, njano yake imekuja na michirizi. Mara nyingi sana unjano ule unakuwa ni unjano ambao unapoambiwa labda uchore jua ama unapoambiwa uchore mionzi ya jua ambalo linawaka, mara nyingi sana utakuta kuna utaratibu wa jua ambalo linawaka kwenye mchoro likawa lina rangi ya namna ile. Sasa ile ni ishara kwamba Young Africans wanaiendea michuano hii wakiwa wana matarajio makubwa. Yaani kwanza inaonyesha utawala, ile rangi inaashiria utawala, lakini kitu kingine ambacho inaashiria ni kwamba wanakwenda wakiwa na bright target kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu huu. Hivi ni vitu ambavyo unajua ukikaa ukizitizama hizi jezi kwa macho ya kawaida unaweza usivione, lakini kila kitu kinakuwa kina ishara na kunakuwa kuna sababu ya hivi vitu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ile sehemu ya katikati ambayo imekuja na kama boksi kwa baadhi ya watu kwamba huu muonekano hapa, ule muonekano pia una sababu. Maana ya ile rectangle ambayo imekaa kwenye sehemu ya mbele hapa na imembeba mdhamini pale katikati, ile ni kiashiria cha vipimo vya uwanja. Ile ni kiashiria cha vipimo vya uwanja, na inachoenda kukuonyesha pale ni kwamba Young Africans wako organized, Young Africans wako disciplined, Young Africans wako controlled kwenye mazingira ya kiwanja, na ndo kile ambacho kimekwenda kutokea hapa mbele. Sasa haya yote ninayoyasema unaweza usiyagundue ama unaweza usiyajue kwa undani, lakini ni vitu ambavyo vinataka utulie na ujaribu saa nyingine kuumiza kichwa. Kwa nini kinakuja kitu kama hichi? Inawezekana muonekano ambao umetumika pengine haukuwa katika kiwango ambacho kinaridhisha kwa baadhi ya watu wengi, lakini ukweli ni kwamba kuna message ambayo Young Africans wameiweka pale. Kwa hiyo ile ni picha ambayo inajaribu kuainishwa pale na inaonyesha kwamba Young Africans wako tayari kwa ajili ya mapambano. Wanajua kwamba kiwanja ndo sehemu pekee ambayo kitakwenda kuamua hatima yao kwenye kundi B kwenye michuano ya kimataifa kwa ajili ya msimu huu. Sasa kitu cha tatu na cha mwisho ambacho nataka nikiweke bayana, ukijaribu kutizama katika ile ile sehemu ya rectangle hapa mbele, rangi ya manjano iliyotumika pale na iliyotumika kwenye mikono iko tofauti. Pale kuna gold, kwenye mikono kuna manjano, kwenye sehemu ya ile rectangle kwa ndani kuna gold. Ile gold pia ina maana. Kwa nini kuwa kuna rangi mbili ambazo zimejaribu kubainishwa kwenye jezi moja? Mara nyingi sana kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ama kuelekea kwenye hatua kubwa, klabu inapokuwa inamiliki jezi ambayo inakuwa na rangi ya manjano, katika hali ya kawaida mara nyingi huwa kunakuwa kuna upgrade. Jezi inatoka kwenye kwenda kuwa ya manjano inakwenda kuwa na rangi ya dhahabu mara nyingi sana, kwa sababu njano na dhahabu ni rangi ambazo kama hazitofautiani sana, yani ni issue ya kuiongezea tu nguvu kidogo, ile rangi inatoka kwenye kuwa njano inakwenda kuwa dhahabu. Lengo la kuweka dhahabu pale ni kuashiria kwamba Young Africans wako tayari kwa ajili ya mapambano, wanaamini wao ni wakubwa, wanakwenda kuonyesha kitu ambacho pengine watu wengi hawakukitarajia safari hii. Kwa hiyo hizo ndo message tatu ambazo mimi nimeweza kuziona katika jezi ambayo Young Africans wamezindua. Na kitu ambacho nitakukumbusha tena ni kwamba jezi zote huwa zinakuja na ujumbe. Ni issue ya kujaribu kukaa ukajaribu kujua ni nini ambacho kinakuwa kimewasilishwa katika jezi husika.